Hamna. Leo mnagonga. Leo mnagonga. Shida ilikuwa nini?
Kafeli. Kafeli ya mama. Naomba kidogo kidogo. Nimtetee. Naomba nimtetee. Naomba nimtetee. Nakuomba nimtetee.
Bingwa hao, bingwa hao, mabingwa hao. Sisi mabingwa, si mabingwa hao.
Msijitoe Azam Federation ili mkwepe.
Mabingwa hao. Mabingwa hao.
Msijitoe Azam Federation.
Lakini
Mabingwa hao, brother. Samani, samani. Mwandishi, sikia.
Msijitoe Azam Federation.
Niulize maswali nataka kuniuliza wewe.
Mmeloa.
Eh?
Mmeloa.
Mimi sijaloa.
Mmeloweshwa.
Sijaloa, sijaloa mama.
Mmefungwa.
Mimi nimeweza.
Sasa nimefungwa, najua nimefungwa. Matokeo.
Mimi nimeweza tofauti.
Najua mimi nimefungwa matokeo.
Nimeweza tofauti. EF Azam nimeweza tofauti. Mimi ni klabu bingwa. Ai, mapema tu akajengua.
Kila bingwa vipi?
Hujui hawa.
Oa, mwandishi.
Hujui wewe. Mimi ni klabu bingwa.
Ngoja, mwandishi.
Wewe hujui? Wewe hujui?
Siku zote penye asali pana shubiri.
Elezea.
Yaani maana yake nini? Ukizoea utamu basi ujue kuna uchungu. Yaani ukizoea utamu ujue kuna uchungu. Mimi mwana Yanga, sawa? Simba wameuchukua mchezo, wameuchukua mchezo tangu from the scratch, yani tangu wanaanza Simba wameuchukua mchezo. Kitaalamu wanasema kwamba ile ni poor warming up. Unapofungwa dakika 15 ni poor warming up. Kuna kufungwa dakika 15 za pili dakika 30 ni poor tactical. Ina maana Yanga walikuwa na kitu kinaitwa poor warming up. Kilichowasumbua, nazungumza mpira, mimi nazungumza mpira, sizungumzi ushabiki. Mimi mwana Yanga, sawa? Lakini unapofungwa ukubali na ukija uwanjani ujue kuna matokeo matatu, sawa eh? Kwa maana Yanga tumezoea asali, tumezoea asali. Lakini kuna wakati kuna shubiri. Leo Simba wangefungwa wangejisikia vibaya sana kwa sababu wanajua ubingwa hawaupati. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo na mara nyingi Yanga wamewanyanyasa Simba hapa tangu 2019. Simba wananyanyasa Yanga. Unategemea nini? Kuimba, kupokezana, utani, mpira ukue, kuna wakati Simba wafurahi, Yanga wafurahi. Ndio mchezo wa leo. Yanga kuna kitu kimetokea dakika 15 za kwanza ni poor warming up. Na walikuwa na wachezaji wawili ambao hawa wawili walikuwa wakicheza deep na kuna wakati wanahama pamoja. Sure Boy pamoja na mtu anaitwa Aucho wanatoka, na Sure Boy alikuwa anatoka kwenye maeneo. Alivyoingia muda akawa ametuliza ule mchezo, kwa maana anacheza juu lakini kuna wakati anashuka chini kuja kusaidia. Simba walikuwa wanatembea watu wanne katika eneo la kushambulia na walikuwa na umakini kuliko Yanga. It's a poor warming up. Hiyo ndio kweli.
Ukisema kwamba mna kipindi mliwanyanyasa na kipindi ndio leo ametokea haya. Kwa hiyo mnakubali leo mmenyanyaswa na Simba?
Leo sio kunyanyaswa, wanasema hivi.
Lakini umesema kuna kipindi mlikuwa mnawanyanyasa.
Yeah. Of course unaweza kusema
leo mmenyanyaswa.
Manyanyaso, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja niongee, ngoja niongee. Mwamuzi amechangia. Ngoja kidogo.
Mwamuzi amechangia manyanyaso yenu.
Ngoja kidogo. Mchezo mwamuzi kwangu mimi nampa asilimia 65. 35 ameharibu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Simba wakiwafunga mara moja, mara mbili, mara tatu watakuwa wametunyanyasa. Lakini ndio kwanza wameanza tangu 2019. Hawajafikia, wana asilimia 2 ya kutunyanyasa katika 100. Kwa hiyo bado hawajatunyanyasa.
Wameanza kuwanyanyasa.
Wameanza kutunyanyasa, hawajafikia kiwango hicho. Lakini acha tuwape nao asali kidogo, maana walikuwa wanapata shubiri.
Yanga tumezoea.